E bwana Kefa Chengula, mambo vipi?
Bana salama, vipi hali?
E bwana, taarifa kutoka nje ya Tanzania, Fadlu Davids anaenda kujiunga na klabu ya Raja Athletic Club ya nchini Morocco kwenye ligi ya Botola. E bwana, hili jambo kwako unalizungumziaje?
Ni huzuni, ni huzuni kwa sababu tunaamini bana kocha Fadlu ni mmoja kati ya makocha wakubwa. Ukizungumza makocha wakubwa Tanzania huwezi kumwacha Fadlu, lakini kama ameondoka kwenye klabu ya Simba ameenda Morocco, of course tunasema Morocco ni taifa kubwa kimpira, lakini unavyoona makocha wazuri kama kina Fadlu wanaondoka kwenye nchi yako wanaenda kwenye mataifa mengine, maanake automatically tu makocha wanaokuja wanakuja tena kuanza upya kujitafuta kwenye hiyo klabu, lakini tunaamini ligi yetu inazidi kudhoofika siku hadi siku kwa sababu makocha wazuri wanaondoka na hatujui makocha gani wanakuja. Lakini kuondoka kwa Fadlu kwenda huko alikoenda, mimi naamini ni masuala ya riziki. Amehudumu ndani ya mnafikiri mwaka mmoja, ameona ni fursa kwenda sehemu nyingine, aende akatafuta riziki sehemu nyingine, lakini mimi naamini Fadlu ni kocha mzuri, alistahili kubaki kwenye klabu ya Simba. Sijajua tatizo ni nini, ni wao kwa wao viongozi au ni yeye kama yeye, wote vitakavyokuwa. Sisi mashabiki wa Yanga tunasema bana, upinzani aliouleta tumeuona, alikuwa ni kocha mzuri, ametusumbua sana sasa na sasa ameondoka, lakini yote kwa yote tumpongeze kwa kipindi alichokuwepo hapa Tanzania, amefanya kazi nzuri, amefikisha klabu yao fainali ya CAF Confederation, amefika mpaka hatua ya mwisho kwenye ligi kuu Tanzania bara chupu chupu kuchukua ubingwa, lakini sisi tulikuwa vizuri zaidi kuliko wao, lakini niseme ni kocha mzuri sana. Simba wameachana na mmoja kati ya makocha bora bora kuwahi kutokea tangu klabu ya Simba ianzishwe, kwa sababu wengi wanasema mwaka 93 tulienda fainali ya CAF Confederation. Nataka nirekebishe, fainali ya CAF Confederation zimeanzishwa rasmi 2004. Kwa hiyo kocha pekee aliyoifikisha klabu ya Simba fainali ya CAF Confederation ni kocha Davis Fadlu. Kwa hiyo huyu ndio kocha bora kuwahi kutokea kwenye klabu ya Simba tangu ianzishwe mwaka 1935.